Mheshimiwa Spika, kuhusu swali la Mheshimiwa Londo, ameuliza ni nini kauli ya serikali. Kama ambavyo nimejibu kwenye swali la msingi, Mheshimiwa Spika, ni kwamba sasa hivi tunaangalia njia mbadala, wakati huo huo tunaendelea kutatua migogoro hii ya wanyama wakali na waharibifu. Tunajenga vituo, tunaajiri VGS, lakini wakati huo huo tumeshaweka sasa mipango kwenye baadhi ya maeneo tuanze kuweka fensi ya umeme ili kupunguza hii athari ya wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la Mheshimiwa Anne Malecela, naomba niahidi mbele ya bunge lako hili tukufu kwamba baada ya bunge hili tutaongozana naye katika maeneo yale, lakini pia tumeshaanza kuongeza nguvu kwake, tumepeleka askari na tutaendelea kuajiri VGS katika maeneo hayo ili tuweze kushirikiana pamoja. Kwa hiyo wananchi wa Same, kilio chenu kimeshasikika bungeni na tutaongozana na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, kwenye swala hili la Mheshimiwa Vita Kawawa, ni kweli Mheshimiwa Waziri aliahidi ahadi ya ujenzi wa madarasa katika jimbo lake, na hii ilikuwa ni mpango wa CSR, si kwa ajili ya fidia ya wanyama wakali na waharibifu. Ni kwamba Mheshimiwa Waziri alifanya ziara katika jimbo hilo na akatoa ahadi ya ujenzi wa madarasa ili kuwafanya wananchi wanaoishi katika maeneo hayo tushirikiane pamoja katika uhifadhi. Kwa hiyo niendelee tu kuahidi kwamba ahadi ni deni, wizara itatekeleza, na kwa kuwa ilikuwa ni kauli ya Mheshimiwa Waziri, basi tutafuatilia ili ahadi hii iweze kutekelezwa. Mheshimiwa Dastan Mkinga, mbunge wa Mkinga, yeye ameongelea kuhusu kituo. Mheshimiwa Spika, niahidi tu kwamba katika bajeti ya fedha, katika mpango wa fedha wa 2023/24 uliopitishwa katika bunge lako hili, tutapeleka kituo katika jimbo la Mkinga ili tuongeze nguvu ya kudhibiti wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Justin Nyamoga, madhara makubwa, naomba niahidi tu kwamba tutaendelea kufuatilia katika maeneo haya ili wananchi waweze kulipwa fidia ya inayotokana na wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Grace Tendega, Mheshimiwa Spika, naomba tu nilitaarifu bunge lako na kwa ridhaa yako nipe tu nafasi kidogo nitoe ufafanuzi. Tumekuwa na changamoto nyingine Mheshimiwa Spika imejitokeza katika mkoa wa Iringa. Kuna uvamizi wa simba kwenye baadhi ya maeneo, lakini naomba niwataarifu wananchi, nadhani wameona juhudi za serikali toka uvamizi huu umejitokeza, tumekuwa karibu na wananchi, tunatoa elimu na niendelee kutoa elimu kupitia bunge lako hili kwamba wakati huu ambapo tunawasaka hawa simba, wananchi wawe na tahadhari ya kutotembea usiku, lakini pia wenye mifugo wawashe mioto kuzunguka maeneo yale ya mifugo ili kuepusha simba wasisogee katika maeneo hayo. Lakini tunajitahidi sana kulinda maisha ya Watanzania. Kwa hiyo niwaombe Wanairinga, serikali iko kazini na tumeshapeleka helikopta inazunguka usiku na mchana kuhakikisha tunawasaka hawa simba. Tuendelee kushirikiana pamoja ili kuhakikisha zoezi hili tunalikamilisha na simba hawa tunawachukua na kuwarudisha katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la Mheshimiwa Chazi, mbunge wa Mwibara, kumekuwa na changamoto ya viboko na tembo. Naomba niendelee tu kuahidi. Nakumbuka tuliwasiliana Mheshimiwa mbunge na tukaongeza nguvu ya askari katika maeneo haya. Tuendelee tu kuwasiliana, nguvu tutaongeza, lakini pia tutaendelea kuajiri VGS ili waweze kusaidia pale inapotokea dharura katika maeneo haya. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na ombi la Mheshimiwa wa jimbo la Tunduru kwamba tuongeze VGS, askari wa vijiji. Tunaomba tulipokee hili na tutaweka priority katika eneo hili. Tunajua hii changamoto ya wanyama wakali. Lakini pia kulikuwa kuna shida moja ya mratibu ambaye alihamishwa. Nadhani maelekezo yameshatoka, atarudishwa katika eneo hilo ili aweze kushirikiana na wananchi kudhibiti wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Matiku, Mheshimiwa Spika, tayari nimeshalijibu kwamba tuko kwenye prosesi ya kureview hizi sheria na kanuni, kuangalia sasa angalau tusogeze kiwango fulani ili wananchi nao waweze kuona umuhimu wa namna ya uhifadhi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.